Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesema ya kwamba serikali ya kaunti haina uwezo wa kupiga marufuku biashara muguka na miraa, akitaja kuwa wataweka vizuizi kuhakikisha bidhaa hizo haziuzwi karibu na nyumba za ibada pamoja na shule.
Serikali ya kaunti haina njia ya kusema kwa we are banning. What we can do is put regulations so that isiumize wenye kufanya ile biashara, but more important isiumize wale jamii yetu.
Hata hivyo, ameongeza kwamba wamepeana notisi kwa wauzaji wote wa bidhaa hizo kufuata sheria, akisema kwamba bunge la kaunti litasaidia katika kuunda kanuni zitakazofuata ili kuboresha na kutoa uhakika biashara hiyo haitaumiza na kuleta athari kwa wananchi, hasa watoto wa shule.
Our stand remains one, tayari tumefanya mapping na tumepeana notices of closure kwa maduka kadhaa yenye kuuza hususan muguka nje ya shule mita 100, pia vile vile mita 100 nje ya misikiti na makanisa. It still stands ya kuwa leseni ya wale wenye kufanya biashara hii ni tofauti. It still stands county government right now, na hizi ni sheria ambazo kwamba tayari zipo.
Akizungumza hapa jijini Mombasa akiwa ameambatana viongozi wengine kutoka kaunti ya Meru, Gavana Nassir amedai iwapo kuna tofauti kati ya miraa na muguka, basi kuna haja wabunge kupeleka mswada ili bidhaa ya miraa na muguka iweze kutofautishwa na kushughulikiwa kitofauti.
Nimepatia challenge to the senator and to the members of parliament. Ikiwa tatizo ni muguka, then they need to go to the laws in the National Assembly waweze kudifferentiate ya kuwa hii ni muguka na miraa iwe treated as differently. But as far as we are concerned, by law, definition of miraa and muguka is defined equally. County Assembly will be assisted in coming up with legislation that will come up with proper regulations in Mombasa. These particular regulations and this bill will be accessible. We'll do proper public participation, ward by ward, village by village, kila mmoja atoe maoni yake, kuanzia wale wenye kufanya hii biashara, kuanzia wale madaktari wetu, kuanzia watu wa jamii na kila mmoja mwingine.
Kwa upande wa viongozi wa kutoka katika kaunti ya Meru, walisema kwamba wanabiashara wote wanaohusika na biashara miraa na muguka wako tayari kufuata sheria zote zitakazowekwa na kaunti ya Mombasa.
Wale wanabiashara wote wa kutoka Meru na sehemu zingine ambao wanahusika na miraa, nataka kuhakikisha wako tayari kufanya kazi na wewe kuhakikisha ya kwamba zile sheria zote unatunga, mnatunga pamoja ndio waweze kuendeleza biashara yao, na pia wakazi wa Mombasa, hasa wale vijana ndogo ndogo, na pia waweze kuwa nao wanakaa vizuri na hiyo biashara.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.